Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa dhati kwa kukubali kuja kuzindua kituo hiki mahiri kwa ajili ya usambazaji wa teknolojia, lakini pia kutoa mafunzo kwa wakulima na maafisa ugani, lakini kwa lengo kwamba hawa wakulima wetu sasa waweze kutumia teknolojia hizi ili kuongeza tija na uzalishaji. Na hiyo ndio njia pekee ambayo wakulima wetu wataongeza kipato cha mkulima mmoja mmoja, kipato cha kaya, lakini pia na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu kwamba Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania ina vituo 17 vya utafiti ambavyo vimesambaa nchi nzima. Na lengo kubwa la utafiti huu ni kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti wa kilimo, lakini tunasimamia, tunahamasisha pia jamii zetu ili ziweze kutumia teknolojia na mbinu bora za kilimo kwa lengo la kuongeza tija na uzalishaji, lakini pia tunaratibu shughuli zote za utafiti wa kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Waziri, katika shughuli hizi tunazozifanya tumekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanatumia hizi teknolojia, na njia mbalimbali zipo za kuhakikisha wakulima wanatumia hizo, mojawapo kutumia vyombo vya habari, lakini tumekuja na kuanzisha vituo mahiri kwa ajili ya usambazaji wa teknolojia, lakini pia na kutoa mafunzo kwa hawa wakulima. Mheshimiwa Waziri, katika nchi nzima tumeanzisha vituo mahiri 8, kikiwemo kile Nyakabindi kule Simiyu ambacho kile kimeshazinduliwa, lakini kuna kituo cha Mwalimu Julius K. Nyerere Morogoro na pale mheshimiwa kimeshazinduliwa, na mwezi uliopita kimezinduliwa kituo ambacho kiko Tumbi Tabora pale kwenye kiwanja cha Fatuma Mwassa, na hicho kimeshazinduliwa. Na leo hii Mheshimiwa Waziri unazindua hapa Nzuguni, na naomba kwa ridhaa yako vituo vyote vilivyobaki inabidi uzindue wewe mwenyewe ili kuongeza kabisa nguvu na uelewa wa Tanzania, maana wakikusikiliza wewe kama Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, maana yake ni kwamba hao watu watajitokeza kwa wingi ili kuhakikisha wanatumia vile vituo kwa ajili ya kupata elimu, lakini na kupata pia teknolojia sahihi ili kwamba waweze kuboresha kilimo chao na kuondoka na kilimo kile cha kizamani. Tunataka kilimo cha kisasa ambacho kinakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika sekta hii ya kilimo. Mheshimiwa Waziri, natambua kwamba leo una mambo mengi na nisingependa tuongee mengi, ila kwanza nirudie kukushukuru kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi, lakini nataka niseme tu baada ya kuzindua, na bahati nzuri umeshazindua pale, jambo tutakalolifanya tunapoanza huu msimu ni kwamba teknolojia zote zinazofaa kwa wananchi walioko mkoa huu wa Dodoma na mkoa wa Singida, kwa maana mbegu za aina mbalimbali kwenye mazao mbalimbali na mbinu za kilimo bora, tutahakikisha zinakuwepo hapa. Na Mheshimiwa Waziri, hapa tumeweka watu ambao wanakuwa hapa permanent, na tunahitaji kwamba watu wawe wanaingia, watu wanatoka, kwa maana wanaona hizi teknolojia, lakini pia na kupata mafunzo. Na hiyo tunaamini ndio njia tu ambayo itakaofanya wakulima hawa waweze kubadilisha hiki kilimo chao kutoka cha kujikimu kuja kwa kilimo cha kisasa.